Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Matumaini yangu ni kwamba mnaendelea salama huko mlipo, na neema ya Kristo ninatumaini ya kwamba inaendelea kuwa juu yenu. Kiukweli ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali kingine cha kuonekana mahali hapa siku ya leo. Imekuwa muda mrefu kabisa sirekodi video au video yangu kuwepo huku kupostiwa, lakini tuko pamoja sana. Na leo Mungu ametusaidia, tutakwenda kuongelea neno kuhusiana na wokovu, kujishusha na kujinyenyekeza katika wokovu. Teme yetu ya kuhusu wokovu. Wokovu kiutafsiria inatafsiriwa ya kuwa mtu anapookoka huwa anabadilika. Hiyo inamaanisha kwamba wokovu ni mabadiliko ya mtu kutoka katika maisha ya dhambi na kuingia katika maisha ya utakatifu ambayo ni Ukristo, na kuishi katika mapenzi yale ambayo Mungu anapenda ukayaishi. Hivyo leo tutakwenda kuongelea kuhusu wokovu, na katika kuongelea wokovu ambacho nitaongelea sana sana itakuwa kuhusu kujishusha. Watu ambao wanastahili kuishi ndani ya wokovu, yaani kama wewe upo ndani ya wokovu inabidi ujishushe kabisa. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kitabu cha Mathayo 19 mstari wake wa 14 nasema hivi: lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Nafikiri watu wengi wanakuwa wanafikiria hiki kitabu kinakuwa kinasema kwa maana ufalme wa Mungu ni wao, ila maandiko hayajasema kwa maana waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Inasema kwa maana walio mfano kama nao watoto ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia ilitaka kumaanisha nini hapa? Ilitaka kumaanisha kujishusha, kama vile ambavyo mtoto anakuaga. Yaani tuseme mtoto hata kama umuongelee kitu kibaya hatafanya kitu kile kwa sababu ni mtoto. Sasa Biblia hapa inasema kwa maana walio mfano wa hao watoto ufalme wa mbinguni ni wao. Ndugu zangu, mbinguni au katika maisha ya wokovu, usipojishusha pengine unakuwa unaharibu huduma yako, na ni vyema sana kuwa tunajishusha katika hii huduma. Biblia inasema ajishushaye atapandishwa na ajipandishaye atashushwa. Hivyo ni vyema sana katika huduma ya Mungu tukawa tunajishusha kama watoto wadogo walivyo. Kwa hiyo ni bora sana yani muonekano wetu kama Wakristo kwa mambo mengine yawe kama watoto wadogo. Mfano tuseme huko kwa kusemana, unakuta watu huko wanakusema kama Mkristo. Kwanza tujue Mkristo kama Mkristo, kama usemwi, kama upitii majaribu, uwe bado hujawa Mkristo. Sasa maandiko yanasema katika hali zote, yani ujishushe kabisa, kwa sababu utakapojishusha ndipo ambapo kutakuja kitu kizuri. Unapoanza kujipandisha huko, pengine kitu kibaya kinaweza kikaja kikakutokea. Kwa hiyo katika maisha ya Ukristo ni bora kuwa kama watoto wadogo, kujishusha kama vile jinsi watoto wadogo huwa wanajishusha. Kwa maana unapojishusha kama mtoto mdogo, ufalme wa mbinguni ni wako. Kwa sababu ukijishusha kama mtoto mdogo, watakapokusema, yani mtoto anakuwaga anavumilia. Yaani kwanza hakuagi na maasira hivi yote haya, hapana. Wokovu ni kujishusha. Unakuta unajipandisha huko kabisa kwa sababu umeokoka, unaanza kujiona kuwa mtu mkubwa, kama wewe ni mtu mwingine kabisa mkubwa kuwazidi wengine. Hapana, tuwe tunajishusha katika hiyo huduma ya Mungu, kwa sababu tunapojishusha ndicho kitu ambacho kinampendeza Mungu.
Kujishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujishusha ndio kitu ambacho kinakuwaga kinampendeza Mungu, yaani unajinyenyekeza kabisa, kwa sababu pia hata kitabu chetu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Eti nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Na tujue kunyenyekea, unapokuwa mbele za Mungu hautakiwi kuwa unajiweka unajua sana kabisa, hapana. Yaani unatakiwa kujishusha, unanyenyekea, unatulia. Wakristo wengi wa siku hizi hawatulii kabisa, yaani wamekuwa wale watu wa unakuta mahali tu amefika amekuwa anajiona, yaani anakuwa kila kitu ni yeye kabisa. Sasa hicho kitu ni kitu ambacho hakipendezi. Tujitahidi sana tuwe tunajishusha. Huduma ya Mungu ni kujishusha. Huduma, wokovu ni kujishusha. Wokovu ni kukubali kubadili, yani kudharauliwa. Wokovu ni kukubali kila namna, kila aina ya mabaya yote ya kukute, ili mradi usimame na Mungu. Sio kila neno ya kuongea wakati ambapo wanakuongelea vibaya. Sio kila neno ya kuongea yani sio kila saa ambayo unaweza ukaongea, hapana. Mengine maneno ni ya kuyaacha. Unakuta tu unasemewa kidogo tu umekuwa mwenyewe huko umeshapanda kabisa, hapana. Tujitahidi sana tuwe tunajishusha katika huduma ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hivyo kujishusha ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chini yake kasemea, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Eti mkitwika yeye fadhaa zenu, yani tukimpatia yeye yale yote, yani tunamwachia yote ambayo wanatuongelea vibaya, wote ambao wanakuwa wanatusema vibaya, ni bora kumwachia Mungu. Yaani yeye atadili na hao watu. Sio kila maneno ndio tunatakiwa tunakuwa tunaongea, hapana. Pengine ukiongea yatakuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika pia kuongea kuna maneno jamani, Ukristo huu sio lazima tuwe tunaongeaongea sana. Maandiko yanasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Kwa sababu gani lisema hivi? Kwa sababu mazungumzo pia, unajua unapokuta watu wanakuzungumzia vibaya, ni vibaya sana wewe pia kuwa unaingililia pale. Yaani ni bora tu unawaacha, ipo siku tu wataregrete. Wow. Hivyo tujitahidi sana tuwe tunajishusha mbele za Mungu. Sio sawa kuwa tunaongeongea kwa kila maneno, kila jaribu utakalopitia unaongea, hapana. Ni bora tu tunajishusha, yani tunakaa, yani kabisa tusiruhusu maneno yote mabaya yale yakatutoe katika njia ya kumpendeza Mungu. Hivyo ni bora sana na ni vyema sana kunyenyekea. Wokovu ni kubadilika, wokovu ni kujinyenyekeza. Wokovu unapookoka ukubali kuwa kama mtoto mdogo, unavumilia yote, kwa sababu utakapokosa uvumilivu tu hakuna namna ya wewe kuendelea tena na huduma. Hivyo tujitahidi sana tuwe wavumilivu katika hii huduma, alafu tena tuishi katika maisha ambayo Biblia inasema ya kwamba watu walio mfano kama hao watoto. Kwa hiyo tufanane watoto wadogo. Yaani Ukristo wetu uwe Ukristo ambao unawafanana watoto wadogo. Hivyo tuishi katika mapenzi ya Mungu, tujishushe katika huduma ya Mungu na kujinyenyekeza. Utakapoenda unajipandisha pandisha, utakapoenda unapanda kabisa huko, utakwenda kushushwa huko mwishoni, lakini utakapojishusha mwisho huko utakwenda kufanya nini? Utakwenda kuinuliwa. Hivyo ni bora tukawa tunajishusha katika huduma ya Mungu, na Mungu awabariki. Amen.
Unayoyatenda hata wewe ujito.